Nisilolinitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa mimi si nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo wapi, wapendwa? Si nafsi yangu inayotenda lile, bali ni ile dhambi inayokaa katika nini? Inayokaa ndani yangu. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sifanyi nini? Wapendwa, Ishmael ni ile dhambi unayoipenda. Wazungu wanasema darling sin. Wapendwa, mchana wa leo nataka usikie sauti ya Mungu ambayo inahitaji mapenzi yako kuyafukuza katika maisha yako. Wapendwa, mchana wa leo sauti ya Mungu ni moja tu, Ishmael lazima aondoke. Wapendwa, mwana ambaye amezaliwa katika ahadi za kimwili na si katika ahadi ambazo amezaliwa katika ahadi za Mungu na katika roho, ndiye ambaye anatakiwa atawale. Wapendwa, katika safari ya kwenda mbinguni, ukiwa na ahadi ya kufika Kanaani, inapofikia katikati unakubali wana wa mwili wanachukua nafasi yako. Unapokubali kuongozwa na matendo ya mwili katika nafasi yako, matendo ya mwili yatabaki kumdhihaka Isaka ambaye amezaliwa kwa ahadi. Wapendwa, unapotamani kwenda kanisani, ndipo anakuja Ishmael, anakuja aliyezaliwa kwa matendo ya mwili, anakuja aliyezaliwa katika malongo ambayo sio ahadi. Anakuambia kwa nini uende kanisani, baki tulala. Wapendwa, ukiwa na mpango wa kufanya maisha yako na kusema kwamba ninatenga fungu fulani kupitia hili nikamjengee Mungu kanisa, ni safari yako ambayo umekubali kwamba katika ahadi hizo za kumtolea Mungu unaamini kwamba siku moja nikimjengea Mungu kanisa, kama kitabu cha Hagai kinavyoelezea, Mungu atanirehemu, Mungu ataniokoa na kuweka katika sehemu fulani ya heshima katika maisha yangu. Ukiwa unaelekea katika ahadi hiyo ya kumjengea Mungu kanisa, ndipo Ishmael anazaliwa katikati ya safari ya imani. Na anapozaliwa anamdhihaki, anamshutumu Isaka mwana wa ahadi. Anakwambia hapana, usimjengee Mungu kanisa. Hapana, hii pesa msomeshe mwanao. Anasema hapana, hii pesa ni bora ufanye mengine. Wapendwa, ni katika safari ya kwenda mbinguni tunayo mipango mingi, tumedhamiria kufanya mengi ili tuweze kupata wokovu. Kuna mtu mmoja alisema tunaupenda wokovu kuliko hata Yesu mwenyewe alitupatia wokovu, kwa sababu tunaimba wokovu kila kukicha. Kila mmoja anatamani kuokolewa, kila mmoja anatamani akanyage makao yale ya Yerusalemu. Lakini je, wapo Ishmael wanazaliwa kupitia mwili katika maisha yetu, na bado tunawapenda na bado tunaendelea kuwalea katika safari yetu ya imani, bado tunawakumbatia. Wapenda, iko ile dhambi ambayo unaipenda, unasema hata ikihubiriwa, hata ukisema kwa kweli ninakwenda kuacha, lakini baada ya siku mbili tatu, na unafahamu unakwenda katika dhambi, na unafahamu wewe ni mtu wa Mungu, lakini bado unasema acha nisengenye angalau kwa leo, hata niseme tu haya. Na Mungu amekuchagua, na Mungu amekuteua kuwa kiumbe chake, amekupatia majukumu ya kufanya, pengine ndani ya kanisa, katika jamii, lakini katika safari yako hiyo ya utumishi unakubali Ishmaeli anazaliwa, lakini baada ya Ishmaeli kuzaliwa bado unaendelea kumng'ang'ania, hutaki aondoke. Usengenyaji unaokumbatia katika maisha yako, bado uzinzi unaupenda, imekuwa ni darling sin kwako. Unasema hata wasemeje, kwa kweli nitatubu tu kesho, sikupa kusamehewa. Anasema hata kama dhambi zangu ziwe nyekundu, Mungu atazifanya kuwa safi. Unajifariji mpendwa, lakini darling sin lazima iondoke leo. Wapendwa, siku ya leo Ishmael lazima aondoke. Iambie dhambi unayoipenda, ninakupenda, lakini lazima uondoke. Wapendwa, nataka nikwambie mchana wa leo, baada ya Ishmael kuondoka, ndipo ahadi ya Mungu inatimia. Sura ya 22 ndipo Bwana anamfuata anamwambia Abraham, Ibrahim, chukua mwanao wa nini? Alo, tumesoma chukua mwanao wa nini? Je, ni kweli Abraham ni mtoto, Isaka ni mtoto pekee wa Ibrahim? Ni kweli ni wa pekee? Mzee Mola anasema kwa kiroho ndio. Haleluya. Wapendwa, Mungu ndipo anakuja anamwambia Abraham, chukua mwanao wa nini? Ameyasema haya baada ya Ishmaeli kufanya nini?
Unadhani Ishmael angekuwepo, angekuwa na watoto wawili, angemchukua nani? Ingekuwa ni mtihani kwa Abrahamu. Wote ni watoto. Alafu lugha ya Mungu isingeeleweka katika vinywa, katika masikio ya Ibrahim. Chukua mwanao wa pekee.